Nikukaribishe ndani ya maktaba, na leo kwenye maktaba acha nikufahamishe kuhusiana na maisha ya hayati Rais Pierre Nkurunziza na historia yake katika utawala wake kama rais wa nchi ya Burundi. Ningependa nisikuache nyuma hata kidogo, nizime usikivu wako. Nkurunziza alizaliwa mwaka 1963 mjini Bujumbura katika familia ya kabila la Wahutu. Alisoma shule ya msingi katika mkoa wa Ngozi. Baba yake Eustache Ngabisha alikuwa mbunge wa Burundi mwaka 1965, akaendelea kuwa mkuu wa mkoa katika mikoa miwili. Mzee aliuawa katika kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1972 pamoja na Waburundi wengine wapatao 400,000 hivi. Nkurunziza alikuwa mwalimu wa chuo kikuu cha Burundi wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Alianza baada ya kuuawa kwa rais wa kwanza aliyechaguliwa kutoka jamii ya Wahutu Melchior Ndadaye mnamo mwaka 1993. Baada tu ya shambulio la kijeshi dhidi ya Wahutu kwenye chuo kikuu, alijiunga na kundi la CNDD na FDD mnamo mwaka 1995. Akawa askari na kupanda ngazi hadi kuwa makamu wa mwenyekiti wa CNDD na FDD katika mwaka 1998, halafu mwenyekiti mwaka 2001. Baada ya mapatano ya amani ya mwaka 2003, aliendelea kuwa waziri wa utawala katika serikali ya mapito ya Rais Domitien Ndayizeye. Baada ya ushindi tu wa CNDD na FDD katika uchaguzi wa 2005, alichaguliwa na bunge kuwa rais aliyechaguliwa tena kwa kura ya wananchi wote mwaka 2010. Kufikia mwaka 2015 alitangaza nia kugombea urais tena. Hii imesababisha ghasia kwa sababu wapinzani walidai kufuatana na katiba ya nchi anastahili kuongoza vipindi viwili tu, kwa hiyo hawakukubali kwamba aongoze tena. Mambo yakawa ni moto. Mwenyewe pamoja na chama chake anadai ya kwamba mara ya kwanza alichaguliwa na bunge tu na kikatiba inastahili tena kuchaguliwa mara mbili na wananchi wote. Ilipofika tarehe 24 Julai mwaka 2015, tume ya uchaguzi ilimtangaza Nkurunziza mshindi wa uchaguzi kwa kura zipatazo asilimia 69.41. Agathon Rwasa alishika nafasi ya pili kwa asilimia ya kura 18.99. Ingawa alikuwa amehimiza wananchi wasimpigie kura, lakini wananchi wakaona haina budi. Ulipofikia tu mwaka 2020 aliamua kugombea tena. Mshindi wa uchaguzi kwenye Mei 2020 alikuwa Evariste Ndayishimiye. Alipangwa kula kiapo kama rais mpya kwenye Agasti 2020. Maisha binafsi ya Nkurunziza: alilelewa pamoja na ndugu saba, watano kati ya waliouawa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1993 au katika mapigano kama wanamgambo wa CNDD na FDD. Nkurunziza alipenda sana kucheza mpira. Tarehe 6 Juni mwaka 2020 alikuwa akishiriki kucheza mipira wa kikapu kwenye mji wa Ngozi kaskazini mwa Burundi. Akapata shtuko la moyo, akapelekwa hospitalini. Siku iliyofuata alionekana kupata nafuu, lakini siku ya Jumatatu hali yake ilikuwa mbaya na ikampelekea kuaga dunia akiwa hospitalini. Mimi najua sijakuacha nyuma, umenazima usikivu wako kabisa ndani ya maktaba. Basi usichoke kuifuatilia maktaba ndani ya Moshi FM 90.7. Tukutane tena kesho mapema sana ifikapo tu saa 1 ndani ya maktaba. Mimi ni yule yule, si mwingine ni Shafi Biz. Ni follow pale Instagram kama Shafi Biz. Bye bye.